Anaitwa Rigathi Gachagua anafaa akufe atoke kwa hii Kenya. Hatutaki mtu kama huyo. Mtu kama huyo hatutaki. Sisi watu tunajua ni former president wa Kenya, Ounye.
Ounye serikali,
Waluhya ni watu walilelewa kwa mashida. Saa hii George Natembeya amekuja kuwasaidia, lakini unapata Mluhya mwingine anatembea hapa na akala. Bado anapinga George Natembeya. Ati ukipata Mudavadi na Wetangula walikuwa wanaenda kubagenia Waluhya mambo ya kwenda kufanya mjengo na kwenda kufanya watchman. Sasa George Natembeya ameamua kuwapatia kazi, lakini unapata Mluhya mwingine mwenye ni danda. Mluhya mwenye ana future bado anapinga George Natembeya. Ukiangalia George Natembeya ni tisho kwa wale watu. Ukiangalia George Natembeya jana, ingekuwa Wetangula ndiye alikuwa amepigiwa risasi hiyo, angekimbia hadi kwa nyumba. George, mimi nataka niambie Wetangula, wewe kwanza enda utengeneze nyumba yako. Wewe ni mtu unapigwa na bibi. Wewe huwezi ongea hapa, ukiambia bibi akutolee manguo hawezi toa. Wewe unanyimwa hata tendo la ndoa na bado unatishia George Natembeya. Hata watoto wenye uko nao si watoto wako. Bibi alikuja nao. Mimi nataka niwaambie Waluhya, sisi tutafuata George Natembeya. Sisi kama jamii ya Waluhya tumebaki watoto watima, tunafuata George Natembeya. Sasa hivi ili Luo Nyanza watu wanapigana huko. Mimi nitakimbilia Western. Siwezi enda kukaa pale watu wanapigana. Na nataka niambie William Samoei Ruto, huyo Gachagua asikanyage hapa Nairobi, aongelea DCP Murang'a, Kiambu, akikuja hapa mbio. Mtu anaitwa Rigathi Gachagua anafaa akufe atoke kwa hii Kenya. Hatutaki mtu kama huyo. Mtu kama huyo hatutaki. Sisi watu tunajua ni former president wa Kenya, Ounye, na huyu mwingine anaitwa nani?
Ounye serikali mwenyewe
Huyu mwenye ako na pesa mingi anaitwa nani?
Jimmy kabisa.
Jimmy Wanjigi. Wao wakikuwa wamebaki, wao waende waingie, waite hiyo DCP Murang'a. Sisi tulisema hapa Jacaranda tukikupata unaita DCP mbio. Ende ongee DCP Murang'a. Asante sana kwa majina, naitwa Kidero Jasuba. Mimi naye ni mtu wa one term, sitatoka one term. Maybe nikikufa ndio nitatoka. Kwanza nataka kuanza na mada ya Nairobi. Mimi nataka kusema hapa kuna farasi ngapi? Kuna Babu Owino, kuna Agnes Kagure, kuna Moses Kuria na kuna James Gakuya. Kwanza mimi nataka nianze na Babu kwanza. Babu ni kijana wetu. Babu Owino akisimama gavana Nairobi, tusidanganyane, atachukua. Hiyo tusidanganyane. Lakini Babu, wao watu wanadanganya Babu Owino akuwe gavana wa Nairobi. Akishakuwa gavana wa Nairobi, akiingia kae miaka 2 anipichiwe, siasa ya Babu Owino itaisha. Na sisi kama jamii ya Wajaluo tuko na future na Babu Owino. Yeye tunataka tutetee hapo mbele. Mimi nataka niambie Babu Owino, wewe tulia, ama Babu ukitaka mzuri, shikana na Agnes Kagure, munyoroshe hawa watu waende nyumbani. Tukiongelea mtu kama Moses Kuria. Moses Kuria jana niliona akitoka kwa ndege anakaa question mark. Amekufa already. Sasa mtu atashindana na hawa watu kweli? Ukiangalia kama Bazu venye mtu amesema hapa, Bazu hajulikani Nairobi. Mtu mwenye hajaiongea parliament, tutampigiaje kura? Kazi gani? Haya, sisi nataka niulize Moses Kuria, Bazu na Babu Owino. Babu Owino aende pale Githurai, atembee na mguu. Na Bazu atoke aende Siaya atembee na mguu. Nani ataitwa mwizi? Si ni Bazu ndo ataitwa mwizi? Babu Owino atachukuliwa kama kiongozi. Sasa mimi nataka niwaambie Mbwekse naye ni one time anaenda nyumbani. Sisi hatuwezi patia mtu mwenye alikuwa wakati tulikuwa tunatetea wa Kenya anaita magunzi wakimbize watu wengine. Mimi nataka niambie wa Kenya hapa Nairobi, ukweli wa Mungu venye mtu mwingine amesema hapa. Unapiga shopping yako, ukienda unapata mtoto amebeba vitu zote amepelekea walimu. Kwa sababu hii mambo mnatuambia sijui shilingi 5. Hata wakati hiyo shilingi 5 ilikuwa watoto walikuwa wanakula nayo, watoto walikuwa wanakula. Na hiyo shilingi 5 mnasema watu wanakula nayo. Mtoto akikula kwa shule, akirudi kwa nyumba akuli. Ingekuwa anakula lunch na akuli hadi kesho, hiyo mngetuambia. Lakini Mr. Mbwekse, wewe ende utulie. Nikitoka hapa naingia hapa Kasipul. Tuache kudanganyana, ukisikia watu wanapiga hapa mdomo wote, wao watu hawajaienda Homa Bay. Wao watu ni watu, unapata ni mtu ametoka Kisumu, mwingine ametoka sijui Kenya, mwingine ametoka Lego, mwingine ametoka huku Bukusuni. Sisi tunataka kusema hivi. Kiti ya MP mtu anafaa akuwe na 20, 24 years ama 27 years kama nani Boyd Were ni kijana mdogo.
Wewe unataka kutuletea mtu wa 70 years akalie kiti kama ile. Huyu jamaa anafaa enda akalie kiti ya governor. Kwanza ukiangalia Aroko, Aroko si mtu wa pale. Aroko mama yake alikuja na yeye. Sisi hatuwezi kubali Jakowinya akuja tu at rule. Ukiangalia ile ndevu ya, ngoja tulia. Ukiangalia ile ndevu ya Aroko, ushaona ndevu Mjaluo mgani ako na ndevu ya white? Ule si Mjaluo, hata kutembea kwako ule si Mjaluo. Ule mama yake alikuja na yeye. Sasa nataka niambie watu wa Kasipul, ni wakati wetu turudishe mkono, tupigie kijana mdogo. Wewe ukipinga kijana mdogo kama ule, na wewe pia uko na ficha unataka kiti. Unapinga kijana mwenzako na wewe nani atakupinga? Which means najaribu kusema hivi, Boyd Were ndio MP wa Kasipul Kabondo. Kama huwezi zoea Boyd Were, ende uishi Uganda kwa Museveni. Wacha nipatie dakika moja nyingine hapa weza kwa Waluya wetu, kwa masemeji wangu. Nataka niambie Waluya. Waluya ni watu walilelewa kwa mashida. Saa hii George Natembeya amekuja kuwasaidia, lakini unapata Mluya mwingine anatembea hapa na akala. Bado anapinga George Natembeya. Ati ukipata Mudavadi na Wetangula walikuwa wanaenda kubagenia Waluya mambo ya kwenda kufanya mjengo na kwenda kufanya watchman. Saa hii George Natembeya ameamua kuwapatia kazi, lakini unapata Mluya mwingine mwenye ni danda. Mluya mwenye ana future bado anapinga George Natembeya. Ukiangalia George Natembeya ni tisho kwa wale watu. Ukiangalia George Natembeya jana, ingekuwa Wetangula ndiye alikuwa amepigiwa risasi hiyo, angekimbia hadi kwa nyumba. George, mimi nataka niambie Wetangula, wewe kwanza enda utengeneze nyumba yako. Wewe ni mtu unapigwa na bibi. Wewe huwezi ongea hapa, huwezi ukiambia bibi akutolee manguo hawezi toa. Wewe unanyimwa hata tendo la ndoa na bado unatishia George Natembeya. Hata watoto wenye uko nao si watoto wako. Bibi alikuja nao. Mimi nataka niwaambie Waluya, sisi tutafuata George Natembeya. Sisi kama jamii ya Waluya tumebaki watoto watima, tunafuata George Natembeya. Sasa hivi ili Luo Nyanza watu wanapigana huko. Mimi nitakimbilia Western. Siwezi enda kukaa pale watu wanapigana. Na nataka niambie William Samoei Ruto, huyo Gachagua asikanyage hapa Nairobi, aongelea DCP Murang'a, Kiambu, akikuja hapa mbio. Mtu anaitwa Rigathi Gachagua anafaa akufe atoke kwa hii Kenya. Hatutaki mtu kama huyo. Mtu kama huyo hatutaki. Sisi watu tunajua ni former president wa Kenya, Ounye, na huyu mwingine anaitwa nani?
Unye serikali mwenyewe
Huyu mwenye ako na pesa mingi anaitwa nani?
Jimmy kabisa.
Jimmy Wanjigi. Wao wakikuwa wamebaki, wao waende waingie, waite hiyo DCP Murang'a. Sisi tulisema hapa Jacaranda tukikupata unaita DCP mbio. Ende uongee DCP Murang'a na Kiambu. Hapa DCP hatutaki mambo ya DCP.
Jubilee ODM.
Jubilee, ODM na chama ya Agnes Kagure peke yake. Chama zimebaki ni za masangwenya, wezi, makateli kama Gachagua. Gachagua ni muuaji, Gachagua ni mwizi, Gachagua ni muongo, Gachagua ni mkabila. Mimi kuchaya ni sukari. Chai waru